Naitwa Koplo Mtani ya Masungwa, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Katavi. Tahadhari za kuchukua kipindi cha mvua kubwa au kipindi cha mafuriko. Maana mvua kubwa inapotokea huwa inatokea inapelekea kuwepo kwa mafuriko. Kwa hiyo nini kifanyike au tahadhari gani za kuchukua ili kuweza kujikinga na mafuriko? Cha kwanza kabisa ni watu ambao wanaishi mazingira ambao ni hatarishi. Ukiona mazingira unayoishi sio rafiki, basi unaomba kuhama, kuhamia mazingira ambayo ni mazuri zaidi kwa ajili ya kuepusha mvua zikiwa kubwa, mafuriko yasije yakakusomba. Lakini in case mafuriko yameshatokea, kuna wenzetu madereva sana sana ndio tunawazungumzia, kwa sababu wale ndio wamekuwa wanakutana na hizo kazi. Unakuta daraja limepasuka, daraja limekatika, kwa hiyo maji yanapita juu ya daraja, wao huwa wanafosi kupita. Sasa tunawashauri, ukishaona gari yako inazama tairi urefu wa rula, tunasema urefu wa rula ni kama sentimita 12 nafikiri. Ukiona kwa gari ndogo inazama urefu wa rula tairi, maana yake hapo gari hiyo ina uwezekano mkubwa kabisa wa kusombwa na mafuriko. Na gari kubwa ukiona tairi yako inazama yote, maana yake ina uwezo wa kuondoka na mafuriko. Lakini pia tunasema usipite kwenye daraja ambalo maji yanapita juu, kwa sababu unapopita maana yake huwezi kujua, kwa sababu chini unakuwa upaoni, yale maji yanakuwa ni machafu na chini upaoni. Yawezekana ulipita asubuhi daraja likiwa salama, wakati unarudi daraja limekatika. Kwa hiyo wewe utapita kwa kukariri, mwisho wa siku gari itafanyaje? Itadumbukia. Lakini pia watu, maji yanapokuwa yanapita juu au mafuriko yanapotokea, kuna watu wale wanaojitolea kuwavusha wenzao. Unakuta mtu anambeba mtu mgongoni ili ajipatie riziki. Nao ni hatari sana, kwa sababu kasi ya maji huwa inaongezeka kulingana na mvua zilizonyesha. Yaani muda, yani kutoka dakika moja kwenda dakika nyingine maji yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa kifanyike, ukiona mafuriko yanatokea sehemu, ni kutoka lile eneo kwa haraka sana. Ikiwezekana kabisa kama amekuvamia ulikuwa hujui, usihangaike tena na kutoa vyombo sijui nini, toka wewe kama wewe, nenda sehemu ambayo ni salama na kwa ajili ya kusubiria kupewa msaada.